ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kwanza kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo la kumcha Allah jalla jalaluhu kwa kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake Allah tabaraka wa ta'ala kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia. Katika kuyaendea maamrisho hakuna kuchagua tunalolitaka, na katika kuyawacha makatazo hakuna kuchagua tusilolitaka. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na wale ambao wanachagua wanavyovitaka katika Qur'an au katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuacha wasivyovitaka. Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi al'adhab. Hivi mnaamini baadhi ya mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na mnayaacha mengine? Yale ambayo yanawafikiana na matamanio ya nafsi zenu imekuwa ni wepesi wa kuyaendea, na yale yasiyowafikiana na matamanio ya nafsi zenu imekuwa ni wagumu kuyawacha. Allah tabaraka wa taala anasema hivi, wanastahiki nini wale ambao itakuwa tabia yao ndiyo hiyo, kuchagua wanayoyataka katika vitabu vya Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyawacha wasioyataka, isipokuwa kwanza duniani Mwenyezi Mungu awapige fedheha, awatie aibu za juu na chini, kulia na kushoto, na wakiondoka duniani wakienda mbele ya Mola wao tabaraka wa taala, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil adhab, na siku ya kiyama watarejeshwa kwenye adhabu iliyokuwa kali mno. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, wala Allah tabaraka wa taala haghafiliki na chochote katika yale ambayo mnayatenda. Ndugu zangu wa Kiislamu, napenda tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha dini, na dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kwa viumbe katika ulimwengu ni dini ya Kiislamu peke yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini inayokubalika inayopendeza mbele ya Allah ni dini ya Uislamu peke yake. Waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, na yoyote atakayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu akafuata akafanya ndiyo mfumo wa maisha yake, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitakubaliwa kwake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirina, naye siku ya akhera tunapokwenda mbele ya Allah jalla jalaluhu atakuwa ni katika watu waliokula hasara tu. Hakuna faida yoyote kwa yule ambaye mfumo wa maisha yake utakuwa ni kinyume na mwenendo wa Uislamu aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Suali la msingi ambalo litatuongoza katika khutba yetu ya leo ni Uislamu upi utakiwao Uislamu upi uridhishao mbele ya Mola Tabaraka wa Taala? Ni mujarrad wa mtu kupewa jina na vazi na nembo ya Uislamu, au kuna kitu kinachotakiwa, kuna kitu kinachozingatiwa? Kupatikanwa kwa kitu hicho ndiyo Uislamu wenye kuridhiwa, na kukosekanwa kwa kitu hicho ndiyo Uislamu wa mtu hauna thamani, haina thamani yoyote mbele ya Mola Tabaraka wa Taala. Hili ndilo jambo ambalo twataka lituongoze katika hutuba yetu ya leo. Dini inayokubalika na inayoridhiwa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Na Allah anasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo wakati inashuka aya hiyo, siku hiyo, Allah anasema leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu kwenu nyinyi neema yangu ya utume wa Nabii Muhammad umetimia leo. Wa raditu, na nimeridhia. Aliyeridhia ni Allah. Jambo analoliridhia Allah halihitaji mchezo, halihitaji masahara, halihitaji ubabaishaji, mpaka ikafika kwamba hiki kitu kimeridhiwa na aliyeridhia ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiki kitu hakina masahara, hicho kitu hakina mchezo. Radhi za Allah zimefungamana na pepo, na kukosekana kwa radhi za Allah kumefungamana na moto. Ilo jambo, ndugu zangu wa Kiislamu, jambo zito. Waradhitu, na nimeridhia, lakum, kwenu nyinyi, alislama dina, Uislamu huu iwe ndiyo dini. Ni Uislamu upi ulioridhiwa na Allah, ambao Uislamu huo ndiyo sisi twatakiwa tuushike, ndugu zangu wa Kiislamu. Hapa sasa ndipo pahala nahitaji akili, nahitaji moyo, nahitaji masikio, nahitaji umakini wako wakati wa kunisikiliza. Usiwe unafikiria jengine kwa wakati huu. Hapa tupo katika chumba cha upasuaji, tunapasua moyo. Hatupasui moyo kwa afya ya kiwiliwili, tunaupasua moyo kwa afya ya kiroho, ili moyo huu uwe salama mbele ya Mola wake tabaraka wa taala. Tiba hii tunayokwenda kutibiana hivi sasa ni tiba ambayo ina thamani, kwa sababu tunatibu mambo ya kiroho, hatutibu kiwiliwili. Kheri kiwiliwili kioze, kiwiliwili kiwe kinanuka, kiwe hakina thamani, lakini roho iwe imetakasika, ni safi. Siku ikitoka, malaika wawe wanaing'ang'ania, wanaikumbatia, isiwe wanaipiga mateke na kuitimua. Roho hiyo inanuka, hatuna haja nayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu ambao umeridhiwa na Allah na ndio Uislamu ambao kila mmoja wetu atakiwa kushikamana nao. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Sharh Sunna, anasema i'lam anna al-islama huwa as-sunnatu was-sunnatu hiya al-islamu wa la yaqumu ahaduhuma illa bil-akhar. Maneno mazito yaliyostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu, maneno ambayo yamtaka kila Muislamu akae kitako, ashike tama, ajiulize, mimi niko hivi, na kama siko hivi nina thamani gani mimi ya kukanyaga katika mgongo wa ardhi hii? Asemaje? I'lam, fahamu vizuri ewe Muislamu ambaye unaishi, unazunguka, unakwenda, unauza na kununua, unatumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu vizuri anna al-islama huwa sunna, kwamba Uislamu ili uwe Uislamu basi Uislamu ni mwenendo mtupu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sunna hiya al-islam, na mwenendo wa Mtume ndiyo Uislamu kamili. Maana kabla ya yeye kuteuliwa kuwa mtume alikuwepo, alikuwa anaishi na watu wapo walikuwa wanaishi, na hakuna yoyote aliyeridhiwa na Allah kipindi hicho. Inna Allaha nadhara ila ahli al-ardh, Allah aliwaangalia watu wa ardhini kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika fatra, akawachukia wote, famaqatahum jamia, akawachukia wote, arabahum wa ajamahum, Waarabu na Waajemi, kwa mifumo waliokuwa wanaishi. Dini zilipotea, mafundisho ya mitume waliotumwa na Allah tabaraka wa taala yote yakasahaulika. Allah akawachukia wote.
Kutumwa kwa Mtume Muhammad tu ndiyo ikawa sababu ya wao kurehemewa. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, wala hatukukutuma Muhammad, hatukukupeleka we Muhammad ila ukawe ni rehma kwa walimwengu. Yaani baada tu ya kutuma Mtume Muhammad, walimwengu wapo katika rehma kubwa, wakimtazama anakwenda wapi na wao wakenda huko, wakimtizama anasema nini na wao wakasema hivyo, wakimtizama anaabudu vipi na wao wakaabudu hivyo, wakimtizama anauza na kununua vipi na wao wakauza na kununua hivyo. Ndiyo rahma kwao. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika imekuwa kwenu nyinyi mkimtizama huyu mtume wa Mungu hivi hivi alivyo hivi, akikanyaga hapo, kanyaga hapo hapo, ndipo penye usalama wako. Ukitafuta ujuaji ukasema labda na mimi nikikanyaga pale patakuwa pana usalama, utaingia katika shimo. Alipopakanyaga mtume wa Mwenyezi Mungu ndipo penye usalama. Yeye anaongozwa na ufalme wa mbingu na ardhi. Kanyaga hapa, pita hapa, hakuna kukosea kwake kwenye mambo ya sheria. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa kupitia mtume wa Mungu mna kiigizo kizuri. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Allah jalla jalaluhu siku ya Kiyama, ili Allah asiwe na ugomvi naye, asiwe na maswali mazito kwake, anayetaka salama siku ambayo yauman yaj'alul wildana shiba, siku ambayo itawafanya watoto wadogo watoke mvi kwa uzito wa siku hiyo. Mtoto mdogo aliyezaliwa au labda na miaka miwili mitatu, alwalad, hajafikia umri wa kubaligh huyu, yauman yaj'alu alwildana shiba, siku hiyo itamfanya mtoto au watoto hawa vijana kutoka mvi kwa sababu ya uzito wa siku hiyo. Siku hiyo anayetaka usalama mbele ya Mola wake, Qur'ani imekwisha kumchorea dira. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mumekuwa mna kiigizo kizuri kwa mtume wa Mungu. Ukiamka tu kabla hujainuka katika kitanda chako, kuna kiigizo, kuna mafundisho mtume kaanza kufundisha pale, sema nini, fanya nini. Utakwenda katika daily routine yako, maisha yako ya kila siku, kila hatua, kila kitendo. Unapokutana na watu nje, ufanyeje, ufanye hivi na vile. Ukiingia msikitini, ukitoka, sema hiki na kile, abudu hivi na vile. Yote mtume Mwenyezi Mungu amekwisha kuyachora. Hakuna salama mbele ya Allah siku nzito kama hiyo, isipokuwa kwa wale ambao watafanya hivi alivyoagiza Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ja'alu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam uswatan lahum, wakamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ndiyo kiigizo chao. Alivyofanya wamefanya, alipoacha wanawacha. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Walihadha qala al-imam, al-islamu huwa sunna. Uislamu bwana, ili uwe unaridhiwa, ili uwe na thamani, huyu ni Muislamu wa kweli kweli, ni yule aliyeshika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hakuna aibu kwenye hilo, bali hapo ndiyo kwenye fahari. Popote unapopita ukiulizwa wewe ni nani, wasema mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtizame matendo yangu utajua kama mimi ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume ambaye kutumwa kwake anasema aliyemtuma tabaraka wa taala, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye ambaye amempeleka kwa watu wasiojua kitu, amempeleka mtume, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Mtume huyo anakwenda kuwasomea aya za Mwenyezi Mungu moja baada ya moja, wa yuzakkihim, na anawatakasa kutokana na mienendo michafu. Bila ya mtume kila mmoja katika sisi atakuwa mchafu, mpaka awe nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kila ibada, katika kila muamala, kila chako. Ukiwa nyuma ya mtume umetakasika, ukiacha mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mchafu wa tabia.
Mtume ametumwa liyuzakina, ili aje kututakasa na tabia chafu tulizonazo na maneno machafu tulionayo. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kwa hakika walikuwa kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wapo katika upotevu. Mbona leo mtume kashatumwa halafu watu bado wapo katika upotevu? Mtume ashakuja halafu watu bado wako katika upotevu. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi, itakuwaje siku ambayo watu wataletwa mbele ya Allah siku ya Kiyama, kila umma ukaletwa na shahidi wake. Wajina bika ala haulai shahida, na tukakuleta wewe Muhammad ukawa ni shahidi kwa watu hawa. Itakuwaje siku hiyo tuko nyuma ya Mtume Muhammad anatuongoza kutupeleka kwa Mola wetu Tabaraka wa Taala, na ndani ya umma wake kuna watu hawakuwa ni wenye kumfuata yeye katika maelekezo yake. Itakuwaje siku hiyo watu wataingia katika aibu? Unakanwa, unakanushwa mbele ya Allah, mtume anakukana, huyu siye, huyu siye, asije huku. Au Allah ampe habari mtume amwambie huyu siye, huyu siye. Hawa ulipoondoka wewe duniani walibadilisha mambo. Itakuwaje siku hiyo, siku yenye fedheha kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani kwa kusema, anasema katika sura Al-A'raf, falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alayhim bi'ilmin wama kunna ghaibin walwaznu yawma idhin al-haqq walwaznu yawma idhin al-haqq. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim, wallahi tutawauliza wale ambao walitumiwa mitume. Ni mimi na wewe tutawekwa katika mahakama ya Allah, tuulizwe kwa kila tulichokifanya, kwa kila tulichokisema. Je, ndivyo alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Tuseme hivyo na tufanye hivyo, na kama itakuwa ni kinyume na hivyo mtu kaangamia. Kama itakuwa ni kinyume na hivyo mtu kala hasara, kwa sababu hapo ni mbele ya mahakama ya Allah. Mtume wa Mwenyezi Mungu yuko upande wa huku anatetea utume wake kwamba amekuja kuufanyia kazi sawa sawa, na mimi na wewe tuko upande wa huku tunaulizwa maswali. Je, mlimfuata mtume vile alivyofundisha? Ni mahakama moja nzito sana. Mtume swalla sallam aje amkane mtu amwambie ulifanya jambo fulani, sikufundisha hivyo mimi. Hiyo ni mahakama moja nzito sana. Ni pahala ambapo kila mmoja katika sisi anatakiwa kutasawar, lau kama itamkuta mazingira kama haya, kisha mtume akamkana, falanasalanna alladhina ursila ilaihim. Sasa ndo wanaulizwa wale waliotumiwa mitume, nyinyi mlikuwa mkifanya jambo fulani na mkaitakidi hilo ni katika dini, ni katika Uislamu. Je, ndivyo alivyofundisha mtume niliyemtuma vile? Hakuna jawabu la mchezo wakati huo. Wakati huo mtume Mwenyezi Mungu yuko upande wa pili, jibu uongo akusute. Sema kama mtume kafundisha akusute mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi sikufundisha hivyo. Maana yake hapo jawabu ni jawabu la ukweli tu, hakuna jawabu la ubabaishaji. Mtume kakufundisha hivi au hakukufundisha hivi wewe? Andaa mazingira ya jawabu hivi sasa. Suala hili lazima uulizwe kwa sababu limekwisha chorwa katika Qur'ani. Fala nasalanna alladhina ursila ilayhim, tutawauliza maswali wale waliotumiwa mitume, wala nasalanna almursalina, na tutawauliza mitume maswali hapo kwa hapo. Wewe anasema huyu umemfundisha hivyo, ndivyo ulimfundisha? Mtume wa Mungu akatae pale pale, aseme ya Rabbi, sikuwaambia chochote ila kile ambacho wewe uliniambia nikawaambie. Ma qultu lahum illa ma amartani bih, sikuwaambia hivyo isipokuwa nilikwenda nikawaambia lile jambo ambalo wewe uliniamrisha nikawaambie. Hapo wataangamia magurupu na magurupu ya watu ambao walitumia juhudi kubwa katika mgongo wa ardhi wakiwa wanadhani wanayafanya mazuri, lakini hayako katika muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hapo ndipo mtu atakapotaka kutoa chozi la damu. Wama yanfa'u nadamu, wakati huo majuto hayatomsaidia mtu chochote. Hao ni watu ambao al-akhsarina a'mala, waliokula hasara matendo yao. Wako baadhi ya watu katika mgongo wa ardhi wanayafanya mengi, wanayasema mengi, wakiitakidi kuwa ni ibada, lakini kwa masikitiko makubwa Hawana hoja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake kwamba hayo ni mambo katika dini, na dini haiwezi kuwa dini mpaka itoke kwenye mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao zimepotea bure juhudi zao, mbio zao katika maisha ya kidunia. Wahum yahsabuna, na wao wenyewe wanadhania, annahum yuhsinuna sun'a, ya kwamba wao wanatenda mazuri, wanaona kwamba hii nayo ni sampuli ya dini, lakini kwa kukosa kigezo cha kuwa hili jambo halipo katika sunna na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, siku ya Kiyama watakuja kukanwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu katika mahakama ya Allah. Mimi sikuwafundisha hivyo. Na hayo ameyatamka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote atakayezusha kitu katika dini yetu hii ambacho hakimo, hakikufundishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahuwa raddun, wallahi hicho kitu atarudishiwa mwenyewe. Kigezo cha dini awe amefundisha mtume, ndiye aliyeletwa kuja kutufundisha dini. Likitoka jambo lako ewe ndugu yangu Muislamu, likitoka jambo langu ewe ndugu Muislamu, katika maelekezo ya mbora wa viumbe, katika maelekezo ya yule ambaye akisema hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, akisema huwa ni wahi ametumiwa na Allah jalla jalaluhu, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yakitoka matendo yetu kwenye muongozo wa huyu, tumekula hasara ndugu zangu wa Kiislamu. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu wa Kiislamu, na kuhusiani tena kwa mara ya pili katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake kama anavyopenda mwenyewe na kuridhia. Na tufahamu ya kwamba mbele ya Mola Tabaraka wa Taala hakuna mafanikio kwa yoyote yule isipokuwa aliyejifungamanisha na sifa ya uchamungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la mimi na wewe kuzijalia ibada zetu, kujalia mifumo na mienendo yetu ya kila siku kuwa ni nyuma tahta dhilli Muhammadin alayhi salatu wassalam, chini ya kivuli cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio jambo la khiari, bali ni jambo la lazima, na kuonyesha kwamba ulazima ni kuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amefungamanisha endapo mimi na wewe tutamtii vizuri mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, imekuwa hiyo ni alama ya utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Maana yake tukimaasi mtume wa Mwenyezi Mungu tukayafanya ambayo hakuyafundisha au tukayafanya aliyoyakataza, ikiwa kakataza tusifanye jambo fulani, bali sisi tukawa tunalifanya jambo hilo, maana yake tumeingia katika kumaasi Mungu muumba Tabaraka wa Taala. Maana yake Mwenyezi Mungu ametuwekea kipimo, anayetaka kujua ya kwamba yeye ni mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, basi ajiangalie vipi anafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na anayetaka kujijua yeye ni mkosefu wa adabu mbele ya Mola wake tabaraka wa taala, ajiangalie vipi anafuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika suratu Nisa, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote atakayemtii mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa malengo lihidayati nnas, kwa ajili ya kuja kuwaongoza watu, basi hakuna mashaka yoyote, faqad ataa Allah, huyo mtu amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu nara, na atakayemuasi Allah na mtume wake na wakapetuka mipaka aliyoyaweka Allah na mtume wake, yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin au lahu adhabun adhim. Atakaye maasi Allah na mtume wake, mafikio yake ni moto, na huko kuna adhabu kali alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, waliofanya mchezo kuhusiana na mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na aya za Mwenyezi Mungu na mafundisho ya mtume na dini kwa ujumla, Allah subhanahu wa ta'ala amewahukumia kuwa hawa watu ni wanafiki kwa sababu tu ya kufanya mzaha na mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Kuna watu walimfanyia mzaha mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya ni mambo yenye kuonyesha uzito mtume sallallahu alayhi wasallam. Bado watu hawakufahamu ni nani Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, bado. Na ndiyo maana hawakumpa haki yake anayostahiki kupewa. Lau watu wangelifahamu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ni nani, wangelimpa haki yake kisawasawa. Na haki yake ni moja tu kutoka kwetu sisi, ni kwamba alla yu'bada Allahu illa bima shara, asiabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa yale aliyoyaweka yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anapotaka Muislamu kufanya lolote, iwe ni Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha nini. Watu walimfanyia mzaha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akawahukumia ukafiri. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi nyinyi Mwenyezi Mungu na aya zake na mtume wake mnamfanyia mzaha? Huyu si wa kufanyiwa mzaha. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, msijitetee, nyinyi mmekusha kukufuru baada ya kusha kuamini kwenu, kwa sababu hamkuchunga haki ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mukadhania huyu ni sawa na wengine. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallama haifai kwetu sisi hata kunyanyua sauti. Kwa wale walioishi naye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika zama zake, hawakuruhusiwa hata kunyanyua sauti, ikawa sauti yake mtu katika masahaba iko juu ya sauti ya Mtume. Hilo ni jambo la kuporomosha madhambi ya mtu yoyote. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Huyu ndiye Muhammad alayhi salatu wassalam, uzito wake unavyozingatiwa. Kisha tuje tuamrizane, vipi wewe uende ukapate salama mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufuata mwenendo mwingine usiokuwa mwenendo wa huyu? Ikiwa uzito wa kunyanyua sauti, Mtume wa Mwenyezi Mungu anazungumza na mtu mwingine anazungumza, sauti ya yule mwingine ikawa inasikilikana juu kuliko sauti ya mtume, hilo tu likawa ni kosa la kuporomosha. Kama mtu kashafanya hija itaporomoka, kama anaswali swala za usiku zitaporomoka, kama anatoa zaka itaporomoka, kama anaswali sana itaporomoka. Kosa lake ni nini huyu mpaka matendo yake yote yaporomoshwe? Mwenyezi Mungu anasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii, musinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala tajharu lahu bilqawli, Wala msimpigie makelele. Ukimwita mtume usimwite kwa makelele, kajahri ba'dhikum li ba'dhin, kama mnavyoitana nyie kwa nyie. Wewe waweza kumwita fulani, wewe fulani, wewe yule unamuona anapita kule, anapita na punda, ukampigia kelele. Mtume haitwi hivyo, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam anapita ukainua sauti fulani wewe, ala, amali zote zinakwenda chini. Huyu si yule, huyu ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Katika baadhi ya aya anasema la tajalu duaa ar-rasuli bainakum ka duai ba'dhikum ba'dha, msifanye wito wa mtume baina yenu kama wito wa baadhi yenu kwa baadhi ya wengine. Ukiniita mimi niite utakavyo, lakini ukimwita mtume sallallahu alaihi wasallam unakwenda kwa heshima na taadhima, ya Rasulullah, ya Nabii Allah, kwa sababu ya hadhi na heshima aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tosha kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe tabaraka wa taala alikuwa hazungumzi naye kwa lugha ya kawaida, hamwiti kwa jina lake katika Qur'ani nzima. Mtume swalla sallam anaitwa kwa cheo. Manabii wote ambao wanaitwa na Mwenyezi Mungu katika mazungumzo huitwa kwa majina yao. Ya Nuh ihbitu bisalamin minna wa barakatin alayk, ya Ibrahim a'rid an hadha, ya fulan kadha wa kadha. Utakuta manabii, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Manabii wote huitwa hivyo, ya fulani, ya fulani, ya fulani. Lakini Allah akitaka kuzungumza na nabii wake Muhammad alayhi salatu wassalam, analeta aya ya heshima ya hali ya juu kutufunza mimi na wewe, huyu ni nani? Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allah lak. Ilikuwa kuna haki ya kuitwa ya Muhammad lima tuharrimu ma ahalla Allah lak, lakini Allah tabaraka wa taala amwambia ya ayuha nabiyyu lima tuharrim ma ahalla Allah lak. Lugha ya kugomba ambayo ina heshima ya hali ya juu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi leo mmoja wetu anakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala eti anataka aridhiwe na Mwenyezi Mungu, halafu akitizamwa katika ibada zake, maneno yake, mafundisho yake, maisha yake, hayumo katika mienendo aliyofundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abadan hakuna kuridhiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Imekuja katika hadith Alhadithu alqudsi aljalil, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema law salaku ilayya kulla tariqin wastaftahu alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya habibi ya Muhammad. Lau watu hawa watakuja kwangu kupitia kila njia, waitafute, wapite huku, wapite huku, wapite huku, wastaftahu alayya kulla babin, na wakabisha hodi kuja kwangu mimi kila mlango, yani watafute kila mlango ambao wao watadhania tukipita hapa Mungu ataturidhia, labda hapa Mungu mlango wowote utakao utafuta wewe, ma fatahtu lahum. Mwenyezi Mungu anasema mimi sitowafungulia hata yaatu khalfaka, mpaka waje wakae nyuma yako. Ya habibi, ewe kipenzi changu, ya Muhammad, ewe nabii wangu Muhammad, usihuzunike, simfungulii mtu mlango mpaka aje nyuma yako, nyuma ya Nabii Muhammad. Waman yushaqiqi rasul, yoyote atakayempiga upande mtume, ikawa mtume Mwenyezi Mungu na mafundisho yake yuko huku, na mimi na wewe waliyadhu billah tuko huku, tunaabudu vyo, sio kwamba hatuabudu, tunafanya, na pesa zinatumika na muda unatumika na watu wanahasimiana, si kwamba hatuabudu, tunaabudu, lakini ibada zetu tukiulizwa hapa hapa duniani kabla ya kwenda mbele ya Mungu, simama tueleze ibada hii uifanyayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, la mtume lipi hapo alilokufundisha? Huwezi. Utasema tu kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo. Ubaya ni kwamba umemkiuka mbora wa viumbe, mbora wa manabii ambaye hakufundisha hivyo. Ndo ubaya wenyewe huo. Tatizo ni kwamba muheshimiwa Muhammad alayhi salatu wassalam hakufundisha hivyo. Itoshe kuwa Mwenyezi Mungu ameandaa adhabu kali kwa watakao khalifu mafundisho ya Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi An tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari na waogope sana wale ambao watakhalifu amri ya Muhammad alayhi salatu wassalam. Bado watu hawajaelewa kwamba huyu ni mwingine si wa kawaida. Bado sisi tuna mashaka ya kwamba hakuna salama isipokuwa kupitia huyu. Bado tuna mashaka ya kwamba Allah hawezi kutukubali isipokuwa huyu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote watakwenda peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakashangaa, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa man ya aba ya Rasulullah, ni nani huyo mjinga atakayekataa kuingia peponi? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi wallahi huyo amekwenda peponi. Masala ni mepesi mbele ya Allah. Kwa nini umefanya hivi? Nimefanya hivi kwa sababu Mtume kafundisha. Khalas, intahati alqadhiya. Lakini masala yatakuwa mazito kwa yule ambaye, kwa nini umefanya hivi? Nilimkuta babu yangu amefanya. Ala, babu yako, sogea we babu, njoo. We babu, huyu mjukuu wako huyu kakuona wewe unafanya, wewe umpata wapi? Na mimi nilimkuta babu. Ala, babu njoo. We babu, mwanao mpaka mjukuu wamefanya kwa sababu yako, umepata wapi? Nilimwona babu, njoo. Watakuja mababu wote. Ole wao, huo ubabu wao usiishie kwa mtume, uishie kwa mwingine. Huo ubabu huo uende mpaka mwisho iwe ni kwa mtume. Hawa wamefaulu, wamefanikiwa. Ole wao iwe babu mzalia babu mzalia babu mzalia babu, halafu mwisho limekwenda kuishia jambo lao. Kuna mtu fulani yuko kakaa kalifumbua fumbua hilo jambo, ndo huyo alolianzisha, likaja mpaka likafika Siu, mpaka likafika Mombasa, mpaka likafika Zanzibar, mpaka likafika. Mmepata wapi? Ala. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita katika makaburi, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maneno ambayo ya kutaka wewe uwe na furaha na kuanzia hivi sasa utoke hapa na maazimio si ya mchezo. Kama ilikuwa bado hujafahamu wewe ni nani, una umuhimu gani katika jamii ya Kiislamu, unaweza kucheza part gani ili Uislamu uwe unakwenda mbele kupitia wewe. Kama ulikuwa hujafahamu, anza kufahamu kupitia hutuba hii ya sasa. Badilika kabisa kabisa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, lawaditu law anni laqitu ikhwani, natamani lau mimi ningelikutana na ndugu zangu. Mtume anasema natamani ningeliwaona ndugu zangu. Masahaba anamwambia awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, kwani sisi sio ndugu zako ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala bal antum ashabi, bali nyinyi ni masahaba wangu, nyinyi cheo chenu ni kikubwa, nyinyi masahaba sio ndugu tu. Wa ikhwani alladhina lam ya'tu ba'd, ndugu zangu ni wale ambao hawakuja bado hivi sasa. Fayu'minuna bi wa lam yarawni, wataniamini hata hawakuniona. Wako tayari damu zao mali zao ziende chini ziteketee kwa sababu tu nimetukanwa mimi Muhammad alayhi salatu wasalam. Hao ndio ndugu zangu, watakuja baadaye. Hao ndio watakaosimama misikitini wakapigania kisawasawa jamii yote ya Kiislamu isifuate chochote isipokuwa inifuate mimi. Hawakuniona, wamenisikia tu, wamenisoma tu katika vitabu. Kuna watu wameniona wamenipiga mawe bila shaka. Wao hawakuniona, lakini wako makini katika kuwavuta ndugu zao, msiende huko, huko mtume akufundisha. Mtume huyu mmemwona wapi? Wamemsoma. Mtume anasema anatamani angelikutana na sisi. Hebu kila mmoja ajaribu kujifanya na yeye yumo katika gurupu la hao ndugu wa mtume ambao mtume ametamani kuwaona. Kila mmoja katika sisi aamue hivyo, na mimi ni ndugu wa mtume ambaye ametamani kumuona, watakuwaje? Sikiza vizuri. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa taarifuhum, sasa utawajuaje na wewe utakufa? Tukifufuliwa duniani wanafufuliwa watu wa mwanzo na wa mwisho, utawajuaje? Qala inna ummati ya'tuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, umma wangu mimi nitawajua tu kwamba hawa ni ndugu zangu, siku ya kiyama watakuja wanafufuliwa katika makaburi yao, ghurran, wanang'ara nyuso zao, muhajjalin, wanang'ara mikono na miguu, min athari alwudhu, kutokana na athari ya kutia udhu. Umma wa Nabii Muhammad ukitoka katika makaburi unatoka na alama special, Kwamba hawa ni wa Nabii Muhammad. Alama yao nyuso zinang'ara, mikono na miguu inang'ara, kwamba hawa walikuwa wanatia udhu, wanasali. Wa inni faradtukum ala alhaudhi au ila alhaudhi, Mtume anasema nikisha kuwaona umma wangu wamefufuliwa peke yao wana alama maalum, nitatangulia katika haudhi langu na kwenda kuwasubiri huko umma wangu waje niwanyweshe katika haudhi langu, haudhi ambalo mtu akinywa funda moja katika maji hayo la yadhmau ba'daha abadan, hatopata kiu tena milele. Maji matamu kuliko chochote unachofikiria, maji meupe kuliko chochote ulichowahi kukiona. Haudhi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allahumma asqina min haudhi nabii sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema nitakutangulieni katika haudhi. Bas watakuja gurupu kwa magurupu, wanakwenda na kwenda na kwenda mpaka kuna gurupu litazuiliwa. Likizuiliwa gurupu hilo litakuwa linatangatanga, linajua kwamba do tumezuiliwa kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallam anadi kumnadia Mola wake tabaraka wa taala, ya Rabbi innahum ummati, ewe Mola wangu hakika wale ni ummati wangu. Fayunadi munadin minas samai innahum laysu min ikhwatik min ummati. Aambiwe Mtume sallam, hawa si katika umma wako. Mtume ashangae, mbona nyuso zinang'ara na mikono inang'ara na hii ni alama ya umma wangu. Leo naambiwa hawa si katika umma wangu. Limadha ya Allah? Sikiza jawabu vizuri ndugu yangu Muislamu. Sikiza jawabu vizuri ndugu yangu Muislamu, chukua maamuzi. Jawabu linatoka min qibali Llahi tabaraka wa taala, innahum badalu ba'daka, hakika hawa walibadilisha baada yako. Vile ulivyowacha wewe dini hawakutosheka hawa, wakaongeza mambo, au kuna wengine wakapunguza mambo, wanazuiliwa kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine duniani walikuwa wakisema sisi ni vijukuu vyake, sisi ni wapenzi wake, lakini leo wanazuiliwa kwa sababu walibadilisha mambo aliyoyawacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Mwenyezi Mungu akiambiwa hivyo atatoa tamko zito, atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala, kumbe walibadilisha, sio? Ala, kumbe mie juhudi zote zile nilizofanya ilikuwa haina maana, sio? Atatamka maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam, suhqan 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 suhqan, kuangamia kwa watu wale. Watu wana alama za udhu, si kwamba wana alama ni Waislamu katika umma wake, waswaliji, lakini walibadilisha mambo. Suhqan suhqan, kuangamia kwa watu hawa, kuangamia kwa watu hawa, wende wanakokwenda, wasije huku. Haya maneno ni mazito ndugu zangu wa Kiislamu, yanahitaji maamuzi, na maamuzi yake ni mepesi lau kama mioyo itakuwa tayari. Moyo ujikubalishe kuwa wewe umezaliwa hapa ili uje uwe ni mfuasi tu wa Nabii Muhammad, usifanye ujuaji, si mimi wala si wewe. Hakuna yoyote anayeruhusika kuongeza chochote au kupunguza chochote katika dini hii. Sisi sote, Mtume akisema yalla biha sam'an wa ta'an, Mtume akikataza sam'an wa ta'an. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haiwezekani kwa mu'min mwanamme na mu'min mwanamke, mtume wa Mwenyezi Mungu na Mola Tabaraka wa Taala wakiamua jambo, mimi na wewe tuwe na khiari, twataka au hatutaki. Hakuna kutaka au hutaki, lazima iwe madhali mtume kasema tutakwenda, madhali mtume kakataza tutawacha sam'an wa ta'an. Mwisho wa yote, ndugu zangu wa Kiislamu, haziwezi kukubaliwa ibada zetu, haziwezi kukubaliwa juhudi zetu, isipokuwa lazima zifungamane na masharti haya mawili. Allah tabaraka wa taala anasema, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye ndiye aliyeumba uhai akaumba na umauti ili apate ya kujaribuni nyinyi, ni nani kati yenu atakayetenda matendo mazuri zaidi. Toa katika kichwa chako akili na mawazo na fikra kwamba Mwenyezi Mungu Mola wako anataka matendo mengi. Toa hiyo katika kichwa chako, ondosha. Kama ilikuwa umeweka hivyo, wewe ukifanya mengi ndo Mungu akunya. La, toa.
Mwenyezi Mungu hataki mengi, Mwenyezi Mungu ataka mazuri. Ahsan amala, matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Na matendo mazuri zaidi ni akhlasuhu wa aswabuhu, kama qala al-Fudhail ibn Iyad rahimahullah. Ni matendo ambayo yatafanywa kwa ikhlas na yatafanywa kwa sawabu. Ikhlas ni nini? Tendo unalolifanya hakikisha unamkusudia Allah tabaraka wa taala peke yake na kupata radhi za peke yake. Ukilifanya tendo halikuwa na makusudio ya Allah, kwamba Allah ndiyo aridhie kwa tendo hili, kwa kuswalisha kwangu, kwa kutoa kwangu khutba, kwa kutoa kwangu sadaka, kwa kufanya kadha wa kadha, Allah pekee ndiyo aridhie na tafuta radhi zake. Ukiwakusudia wengine wasifu, waone, waseme, wakupambe, wafurahi, kadha wa kadha, wewe umeporomosha kila kitu. Sharti la kwanza lazima uwe unapolifanya umelifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sharti la pili, unapolifanya liwe limeswibu katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana yake inawezekana mimi na wewe la qaddar Allah tukafanya jambo hilo ikawa tumemfuata Mtume kisawasawa katika kila nukta aliyofundisha, lakini Mwenyezi Mungu asililipe, asilikubali, kwa sababu tulipolifanya lile tulilomuiga Mtume hatukulifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Na inawezekana tukalifanya jambo kwa kutafuta radhi za Mungu kisawasawa, ikawa tumelifanya kiucha Mungu, lakini tusilipwe kwa sababu hatukuiga mwenendo wa Mtume katika jambo lile. Hatta yakuna khalisan sawaba, jambo halikubaliwi mpaka liwe na haya mambo mawili, liwe limeswibu na liwe limefanywa kwa ikhlas. Na haya ameyakusanya Allah katika aya aliposema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Anayetaka kukutana na Mola wake salama, basi ahakikishe anayafanya haya yafuatayo. La kwanza, falyamal amalan saliha, atende matendo mazuri ambayo kafundishwa na mtume wake. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yoyote katika ibada ya Mola wake. Akifanya amkusudie Mungu muumba tabaraka wa taala peke yake. Kwa masharti haya mawili ndiyo mimi na wewe tunakwenda salama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tukiepukana na masharti haya mawili, mimi na wewe la qaddar Allah tutakwenda kukutana na mazingira mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.